Tunakwenda kupambana tupate matokeo. Katiba ya chama inasema njia halali ya kupata uongozi katika nchi ni uchaguzi, na chama chetu ni chama cha kisiasa.
Kama kuna kitu cha kuthamini katika nchi yetu ni amani na utulivu wa nchi yetu. Hilo la kwanza kabisa kabisa. Halitaki siasa, halitaki dini, halitaki kabila, halitaki chochote. Kila Mtanzania alipo ajue anaheshimika na mataifa yote duniani kwa sababu Tanzania kuna amani na utulivu.
Na Watanzania, na atazungumza kupitia nyinyi waandishi wa habari. Kama mnavyokumbuka, tuna swala gani ambalo tunataka kulizungumzia la muhimu kabisa, na ndio maana mwenyekiti ametoka kwenye kikao cha ukusanyaji wa maoni ya wadau wa vyama vya siasa. Yeye ni makamu mwenyekiti wa kamati ile task force. Lakini kwa umuhimu wa jambo hili imebidi mwenyekiti achukue muda huo aweze kuja kufanya shughuli hii muhimu. Tarehe 7 Januari tulipokea taarifa kutoka kwa katibu wa bunge wa kutuarifu chama chetu kwamba kuna mchakato wa wagombea wa nafasi za uspika katika vyama ambavyo vina usajili wa kudumu. Sisi tulipokea taarifa hiyo tukatoa taarifa ya chama kwa wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla, na nyinyi mmeshuhudia siku hizi mbili tatu zilizopita wanachama wakifanya harakati za kuchukua fomu na kurejesha fomu. Na sisi tulianza michakato yetu mikubwa kabisa ya chama. Tulipokea wanachama wetu wawili ambao wamechukua fomu. Mmoja anaitwa Maimuna Saidi Kasim ambaye alichukua tarehe 16 na mwingine anaitwa Innocent Silio ambaye alichukua tarehe 18. Tukapeleka majina hayo kwenye vikao vya chama kama tendaji ambayo iliongozwa mwenyekiti tarehe 20 jana, na tumemaliza vikao vya maamuzi na mchakato umekwenda vizuri. Inayofuata sasa ni taarifa ya chama ambayo ataitoa mwenyekiti. Atazungumza na nyinyi, lakini pia atataja jina la mgombea wetu ambaye atakwenda kupambana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye tunategemea atapitishwa na kamati hiyo ya caucus, tunategemea, lakini sisi wa kwetu anatajwa leo kwa ajili ya kwenda kupambana. Kikubwa tunasikia maneno kwamba ADC inatengeneza CV za wanachama wake. Sisi sehemu yoyote ambayo tunapeleka mgombea hatutengenezi CV. Tunakwenda kupambana tupate matokeo. Katiba ya chama inasema njia halali ya kupata uongozi katika nchi ni uchaguzi, na chama chetu ni chama cha kisiasa, na siasa huwezi ukapata uongozi nje ya chaguzi. Kwa hiyo swala lolote linalohusiana na uchaguzi, chama chetu kinapofanya mchakato hakifanyi mchakato kwa kuvizia. Kinafanya mchakato kwa sababu ni msingi wa katiba ya chama chetu, lakini kinafanya mchakato kwa sababu uongozi wa serikali au uongozi katika nchi yetu unapatikana katika nafasi za kiuchaguzi. Kwa hiyo nataka nitoe dhana ya kwamba ADC inatengeneza CV kwa wagombea wake. Sisi tunatengeneza wagombea ambao wana sifa za kuwa viongozi. Tumetengeneza mgombea katika uchaguzi mkuu mwenye sifa ya kushika mhimili wa serikali, na sasa tumetengeneza mgombea mwenye sifa ya kushika mhimili mwingine wa serikali katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo dhana hii wa Tanzania waifute kwamba tunatengeneza wagombea kwa ajili ya kutengeneza CV ya chama. Tunatengeneza wagombea kwa sababu kimsingi kikatiba katika chama chetu inatulazimu kutafuta nafasi za kinchi kupitia chaguzi, na huu ni uchaguzi. Kwa hiyo ni mfumo wa chama chetu wa kutafuta hizo nafasi.
Ni mtu ambaye tayari ana uzoefu, anajua nini maana ya uongozi. Na jambo hili la uongozi kama nilivyosema, sio wakati wote lazima uwe na umri mkubwa. Kina Mwalimu hawakuwa na umri mkubwa alipochukua uongozi, na wengine wengi tu. Ni hekima, busara na maadili, lakini kubwa uzalendo. Kwa hiyo Bi Mwana Maimuna anyanyuka kidogo. Said Kasim, huyu ndio mgombea wetu wa nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ADC. Tampa nafasi kidogo ajieleze mbele yenu mumsikie, lakini kubwa kwangu mimi naomba msifikiri kama sisi tunajenga CV. CV ilikuwa haifanyi kazi, sio CV.
Naam.
Sisi tunajenga uongozi.
Naam.
Mwalimu aliniambia hivi, kila wakati hakikisheni mnajenga taasisi na mnazilinda taasisi. Mnajenga taasisi na mnazilinda taasisi. Alifanya kazi kubwa sana kujenga taasisi. Mihimili hii unaiona ya bunge, jana bahati nzuri nilikuwa pale bungeni, nikapitia Hansard moja very interesting ya mwaka 1983 tulipounda kamati ya kuchunguza sakata la sukari. Mzee Shaba alikuwa mwenyekiti, Mama Kinda naye alikuwa mjumbe wa kamati. Nilicheka sana maana ukisoma ile Hansard utaona kumbe watu walikuwa wakifanya kazi wakati huo wa chama kimoja, na waziri akajiuzulu. Kwa hiyo kwa sababu gani imejengwa taasisi? Mwalimu anatoka chama cha Katano au cha CCM, ingeweza kabisa akalitumia lile bunge likafanye kazi. Hakufanya hata siku moja. Alihakikisha muhimili unatimiza majukumu yake. Na pengine hili ndio jambo la kumshauri spika mpya tunamtegemea. Moja katika kasoro iliyopo sasa hivi, wananchi wengi wanaona kama bunge limekosa meno kidogo hivi. Lakini kulikuwa na mambo matatu yanakosekana. Baada ya kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, kila mmoja alikuwa anakwenda pale kutetea maslahi ya chama zaidi kuliko maslahi ya nchi. Mpaka pale kidogo katika bunge la 9 mimi nikiwa kiongozi wa upinzani, ilionekana kidogo tofauti, kwa sababu tulikuwa tunakuja na hoja nzito mpaka wenzetu wakafikiri kwamba hapa sasa lazima tusimamie. Na spika akajionyesha kabisa anataka kwa impartial kufanya kazi yake. Na hili ndio jambo la msingi sana. Spika lazima asimame kama spika. Adam Sapi alisimama kama spika kwenye bunge la chama kimoja. Msekwa alisimama kama bunge kama spika kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na waomba maspika, namuomba mheshimiwa spika mtarajiwa, wewe ndio ukasimame kama spika, na mwingine yote atakayekuchukuliwa spika asimame kama spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio chombo peke yake katika nchi kinachowajumuisha Watanzania wote.
Naam, bila kujali dini na vyama kabisa,
Hata lile jimbo langu la Wawi lenye watu 8,000 kuna mwakilishi wao. Hata jimbo lenye watu 300,000 kuna mwakilishi wao. Ndio bunge chombo kinachowaunganisha Watanzania wote. Hakijali dini yako, kabila yako, wapi, imradi wananchi wamekupa ridhaa, unakwenda pale. Rais anawakilishwa na anawakilisha wananchi kwa sababu wamempigia kura wananchi wote.
wote
Spika anapigiwa kura na wabunge waliochaguliwa na wananchi. Anatakiwa awe very very impartial. Angalie katiba, sheria, kanuni na maudhui ya mabunge katika Commonwealth. Ndio mambo manne tunayozingatia ndani ya bunge. Hatakiwi atoke hapo. Akitoka hapo basi utamuona tu anayumba. Kesho anapambana na huyu, kesho anapambana na huyu, kesho atapambana na huyu, kesho atapambana na watu. Hatopambana na mfumo. Nakupa somo la uspika hiyo. Maamesha kama bunge mengi sasa. Kwa hiyo moja ambalo tunataka kuliona bunge letu hili libaki kama bunge la wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata kama wengi 90% na wanatoka kwenye chama kimoja, lakini bado bunge libaki hivyo, sababu ndio utaratibu tulipotoka huko nyuma.
kimoja.
Bunge la chama kimoja, Lakini bunge lilionekana kama bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jengine mama ujifunze sana, ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwalimu alisema, ilipatikana kwa sababu Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika walikubali kuungana. Ukisahau hilo ukafikiri bunge ni la upande mmoja, kiapo chako ulichokula sio sahihi. Unakula kiapo kwamba wewe ni mbunge wa kutumikia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limekuwa formed kutokana na muungano wa nchi mbili huru, wakapatikana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulisisahau nayo hilo.
Sawa sawa.
Tusilisahau hata kidogo. Tusilisahau katika kitaasisi lenyewe kwamba taasisi nayo lazima iwe na muono huo. Kama kuna watumishi wakurugenzi 10, basi ujue ni watumishi hao lazima waiwakilishe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Huko tulikotoka nyuma tulikuwa na spika na naibu spika anatoka upande wa pili. Hapo katikati tumevurugiwa vurugiwa kidogo. Pengine ni wakati mwafaka vile vile wa kurudi katika mstari ili bunge lionekane bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikamilifu.
Asante Mungu.
Functions kubwa za bunge: kutunga sheria, sera za nchi, kupitisha budget, nyaraka mbalimbali za kimataifa zinazotoka kuridhiwa na bunge. Lakini kuna function moja ambayo wabunge huwa hawaitumii sana, na mimi naomba waanze kuchakarika nayo. Miswada yote ya bunge mara nyingi 99% inatoka serikalini. Lakini sheria na kanuni za bunge zinamruhusu mbunge kuleta mswada, kuleta amendment ya sheria. Na mimi niliwahi kupeleka amendment ya katiba, kaombwa sana, nikamwambia iache, muda wako utafika, stahimili kidogo. Haki hii wabunge wengi hawaitumii. Mheshimiwa Spika, waambie wabunge watumie haki hii, wasilalamikie serikali tu kwamba sheria mbovu haifai. Kama haifai, unayo haki ya kufanya amendment, lete amendment yako. Tulishiriki sana sisi katika miswada ile ya mafuta ya Zanzibar, tulishirikiana na serikali tukafanya. Tulitunga sheria ya Budget Act, tulitunga sisi kama wabunge. Hatimaye serikali ndio ikakubali kushirikiana na sisi. Hii exercise kidogo inaachwa achwa ndani ya bunge, na ndio maana watu wanalalamika sana, wanalaumu serikali sana, kumbe na nyie mna fursa hamzitumii.
Kwa majina naitwa Maimuna Saidi Kasim, kama ilivyokuwa nimeweza kutambulishwa. Kikubwa kwa siku ya leo ni nakishukuru chama changu. Nakishukuru chama changu kunipa nafasi hii ya kuniteua na kuniamini kwamba ninaweza kwenda kupambana katika kinyang'anyiro hiki cha kuweza kupata spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kikubwa ni kwamba ninaenda kuhakikisha kwamba bunge letu la sasa linaenda kuwa bunge letu la kisasa, vile vile bunge lenye kutenda haki kwa ajili ya kuweza kuleta maslahi ya taifa letu kwa ujumla. Nawashukuru sana na nakishukuru sana chama changu. Asanteni.
Kielimu.